Asante sana kwa kila Mtanzania na Mcloudzania ambaye anaendelea kuchagua Clouds TV muda huu kupitia Clouds 360. Mimi ni Ali Kashmiri, unionapo kuna jambo na jambo lipo. Mwendelezo wa kupata taarifa na maarifa kuhakikisha kwamba verification pia inakufikia popote pale ulipo Tanzania. Maudhui yatafatwa na yatachakatwa na kisha yatakufikia. Nipo mkoani Simiyu na huu ni mwendelezo wa kuhakikisha kwamba unapata taarifa mbalimbali za miradi ya maji kwa maana halisi ya maji mwa mwa mwa. Mkoa wa Simiyu kiutawala una wilaya tano. Kati ya wilaya ambayo inapatikana hapa mkoani Simiyu ni wilaya ya Maswa, ambapo kimsingi wilaya hii ina tarafa tatu na majimbo mawili na takriban kata 36 huku ikiwa na vijiji 120. Lakini mwisho wa siku utawala ama mgawanyiko wa vijiji, kata, tarafa, wilaya na majimbo, hiyo yote ni kwenye urahisishaji wa kuhakikisha kwamba mwananchi anapata huduma stahiki ambazo anatakiwa azipate, hususan huduma ya maji. Kati ya majimbo mawili ambayo yapo hapa kwa maana ya Maswa Mashariki na Maswa Magharibi, miongoni mwa jimbo hilo ni jimbo la Maswa Magharibi ambaye hapa tupo na mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Mashimba Ndaki, na anatupitisha kinaga ubaga namna ambavyo 2020 amepata dhamana na wana Maswa Magharibi kumchagua, kuamua kumpigia kura yeye kama kiongozi ambaye anawakilisha pale katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni namna gani ambavyo amewasemea kwenye sekta ya maji katika kipindi cha miaka mitatu cha utawala wa Daktari Samia Suluhu Hassan, matokeo yamekuwaje katika kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata huduma ya maji safi na salama? Mheshimiwa mbunge, nakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi inaendelea.
Kazi inaendelea. Maswa Magharibi mambo safi kabisa.
Mambo yako vizuri. Kusema ukweli, Maswa Magharibi mambo yako vizuri, na tunamshukuru Mungu, tunaushukuru uongozi wa nchi yetu chini ya Jemedari Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na mambo yanaendelea vizuri kwenye wilaya yetu ya Maswa, lakini hususan jimbo letu la Maswa Magharibi. Swala la maji ilikuwa changamoto kubwa wakati naomba kura mwaka wa 2020, na kipaumbele kikubwa cha wananchi walichokitaja ni upungufu wa maji. Maji wanachota mbali, na wakati mwingine inabidi wapitishe siku halafu ndio waende kuyapata maji siku ya pili. Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa ni changamoto kubwa, lakini tunaishukuru serikali ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan imejitahidi sana. Kwa kweli nasema imejitahidi sana kwenye upande wa maji. Ni kweli bado kuna uhitaji, lakini kwa sehemu kubwa sana tatizo hili limetatuliwa.
Sawa, natamani tupitishe katika kipindi hiki cha miaka mitatu. Ni fedha kiasi gani ambayo imeletwa kwenye jimbo lako na miradi ya kiwango gani imetekelezwa ambayo imewafikia wananchi moja kwa moja na imewaletea manufaa na wameona kabisa kuna ahueni kubwa kipindi cha mwanzo na hivi sasa katika kuhakikisha kwamba huduma ya maji safi na salama inawafikia?
Kiwango cha pesa kilichokuja ni kikubwa sana. Mpaka sasa hivi nikiacha mradi mkubwa ambao umeanza hivi karibuni, mpaka sasa hivi ni kama bilioni 6.8. Mheshimiwa Rais alithibitisha mradi wa bilioni 29 kuyatoa maji Ziwa Victoria kuyaleta kwenye kata za Malampaka, kata ya Nyabubinza, kata ya Kulimi, kata ya Badi na hatimaye yaende Maria, kata ya jimbo lingine au ya wilaya nyingine, wilaya ya Kwimba. Kwa hiyo ni kiwango hicho cha pesa ambacho kimekuja kwenye jimbo langu. Lakini kipekee sana tumepata mradi mwingine wa shilingi bilioni 2.8, mradi na wenyewe wa maji ya Ziwa Victoria kwenye kata ya Sengwa. Mradi huu unatekelezwa na RUWASA, wilaya yetu ya Maswa. Mradi huu una vijiji vinne vitano, lakini umeenda sasa mpaka kwenye vijiji vinne kasoro kijiji kimoja tu ambacho na chenyewe kiko kwenye mpango. Kata hii, ndugu mwandishi wa habari, niseme tu kwamba kwa kweli bila mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria, hii kata ilikuwa isingepata maji kabisa, kwa sababu RUWASA wamejitahidi kuchimba maji ya kuchimba kwa visima. Lakini mradi mwingine mkubwa ambao tumepata kwenye jimbo letu ni mradi wa kata ya Mwangonoli. Mradi wa kata ya Mwangonoli Una vijiji vitatu, kijiji cha Ngazu, kijiji cha Mwabulimbu, kijiji cha Mwang'onoli chenyewe. Shilingi kama milioni 700 na zimewekwa kwenye huo mradi. Lakini pia kwenye kata hii kulikuwa na shida kubwa ya maji. Kwa hiyo sasa kata ina vijiji vinne, lakini vijiji vitatu sasa hivi vinapata maji ya uhakika na ni mengi. Na ndugu zangu RUWASA nimewaomba wajaribu kuangalia kama wanaweza kakimalizia na kile kijiji cha mwisho kinaitwa Zawa na chenyewe kipate maji. Sasa lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tulipata mradi mkubwa pale uliokava kijiji cha Jihu, kijiji cha Muhida, kijiji cha Nyashimba na vitongoji vyake. Kwa hiyo nataka ni wahakikishie Watanzania kwamba Mama Samia anafahamika na kujulikana kwenye jimbo la Maswa Magharibi na hususani wilaya ya Maswa kwa ujumla, kwa sababu ya kutatua tatizo la maji kwenye jimbo hili. Kwa sababu gani? Kwa sababu maji ilikuwa ni kipaumbele chao na tatizo sugu lililokuwa linawasumbua. Sasa kwa namna ambayo linapungua sasa hivi, na kwa msemo wao Wizara ya Maji, mimi sina mashaka 85% ya wananchi wangu wa vijijini watakuwa wamepata maji ifikapo mwaka 2025.
Asante sana Mheshimiwa Mbunge. Simulizi ya hadithi hii inaendelea, na hapa moja kwa moja twende tukawasikie pia wananchi wa wilaya ya Maswa, hususan katika jimbo hili la Maswa Magharibi, watueleze uhalisia wa hiki ambacho Mheshimiwa Mbunge amekieleza, huduma ya upatikanaji wa maji safi na salama ukoje hivi sasa.
Kwa huu mradi ulioletwa katika vijiji vyetu hivi umetusaidia sana. Maanake zamani tulikuwa tunateseka kuyapata maji kwa umbali mrefu sana. Kwa hapa senta katikati ilikuwa ni shida, maana visima vifupi vilikuwa vinapatikana pembezoni mwa mito na mito iko mbali sana. Tunashukuru sana Rais wetu kwa kutuletea hii huduma, kutusogezea majumbani, tunamshukuru sana.
Tunashukuru sana, hatuna mapungufu yoyote. Hatuwezi kusema kwamba tuna mapungufu ya maji. Mapungufu ya maji hamna. Tuna hali nzuri na tunaendelea vizuri. Tunamshukuru katika Rais kutupendelea sisi. Kwa hali ya zamani kweli tulikuwa tunateseka, maji yetu yalikuwa mbali, lakini kwa sasa maji tunachotea karibu.
Tunashukuru kwa huduma ya maji. Zamani tulikuwa tunahangaika kuchota kwenye madimvi, lakini saizi huduma ya maji kwa kweli tunaifurahia.
Baada ya kuwasikia wananchi wa wilaya ya Maswa na baadhi yao wakiwa wanapata huduma maji safi na salama, jambo ambalo ni furaha na ahueni kubwa aliyopata ukilinganisha na hali halisi ya kipindi cha nyuma. Katika kitu ambacho unatamani kukifahamu ni namna uwekezaji mkubwa ambao umefanyika chini ya serikali ya awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan. Tarehe 29 Julai 2022, hadithi nyingine iliandikwa hapa hapa wilaya ya Maswa, ambapo waziri wa maji Mheshimiwa Juma Aweso aliweka jiwe la msingi la uzinduzi wa mradi huu wa chujio la kutibu maji pamoja na kuyachuja, ambayo kimsingi chujio hili limeleta tija kubwa sana katika wilaya ya Maswa. Uwekezaji wa zaidi ya bilioni 29 ambao mwisho wa siku tija kubwa ni katika kuhakikisha kwamba huduma ya upatikanaji wa maji safi na salama inamfikia mwanamaswa, inamfikia Mtanzania mmoja mmoja. Hadithi hii itakuwa na maelezo mengi kujua namna gani ambavyo wilaya ya Maswa uwekezaji wake mkubwa umekuwa ni sehemu endelevu ya kufika 85% ya huduma ya upatikanaji maji safi na salama vijijini na zaidi ya 95 kwa eneo la mjini. Na hapa tunaungana na mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira wilaya ya Maswa, Injinia Nandi Matias. Anatueleza kinaga ubaga hali halisi ya uwekezaji mkubwa ambao umefanyika katika wilaya ya Maswa kuhakikisha kwamba mwanamaswa anatuliwa ndoo kichwani na huduma ya upatikanaji wa maji safi na salama inamfikia kwa 100%.
Hapa tupo kwenye eneo la mitambo ya kusafisha na kutibu maji, eneo la Zanzui, ambalo eneo hili ni eneo maalum ambalo linazalisha maji na kusukuma kwenda kwa watumiaji katika mji wetu wa Maswa, lakini pamoja na vijiji 18. Mradi huu ni matokeo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa ambao ameufanya katika wilaya yetu ya Maswa. Takriban tumepokea shilingi bilioni 29.9 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali katika wilaya yetu ya Maswa. Miradi ambayo imefanyika Ni chujio ila kutibu na kusafisha maji. Gharama zake ni zaidi ya bilioni 3.5. Na baada ya mradi huu kukamilika, maji haya sasa yanatibiwa, yanasafishwa na kusafirishwa kwenda kwa walaji, kwa maana yakiwa safi na salama, na tunazingatia viwango vyote kwa kimataifa na kitaifa kwa maana ya kutibu na kuchuja maji. Baada ya mradi huu kukamilika, Mheshimiwa ndugu mwandishi wa habari, tunahudumia wakazi wapatao 147,000 ambao wako katika mji wetu wa Maswa. Hapa tumeweza kufanya ukarabati mkubwa, tumepokea shilingi milioni 790 kwa ajili ya kuwapelekea wananchi. Na hapa tunapozungumza, ndugu mwandishi wa habari, hapo kwenye bwawa, kwa sababu chanzo hiki tunategemea bwawa ambalo tunachukua, tumeweza kufunga mitambo mpya ya shilingi milioni 248. Na yote haya ni matunda ya Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wa Maswa. Katika upatikanaji wetu wa huduma ya maji Maswa mjini na vijiji 18 ambavyo tunavihudumia, lakini pamoja na miji midogo, tunakuwa kwenye asilimia 78.3. Lakini miradi hii midogo midogo ambayo nimeisema na mkubwa wa Ziwa Victoria unaoendelea katika mji wetu wa Malampaka ikikamilika, basi tunafikisha asilimia 95 na zaidi katika huduma yetu ya upatikanaji wa maji safi na salama katika mji wetu wa Maswa. Kwa hiyo tuendelee kuipongeza serikali Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwajali wananchi wote wa Maswa. Zaidi ya wananchi 148,000 ambao tunawahudumia sasa wanapata huduma safi na salama ya maji ambayo yanatibiwa na kusukuma kwenda kwao. Na kama ambavyo nimesema hapo awali, zaidi ya bilioni 29.9 zimepokelewa hapa Maswa kwa ajili ya uendelevu wa miradi hii.
Bila shaka umemsikia kwa utuo mkurugenzi mtendaji wa huduma ya mamlaka maji safi na usafi wa mazingira wilaya ya Maswa, Engineer Nandi Matias, akitueleza parwanja uwekezaji mkubwa ambao serikali umeufanya kuhakikisha kwamba huduma hii ni wezeshi na inamfikia mwananchi moja kwa moja. Umesikia zaidi ya milioni 700 ambazo mwisho wa siku ni sehemu ya ununuzi wa mitambo kwa upanuzi wa huduma ya upatikanaji wa maji safi na salama. Na kimsingi wilaya ya Maswa kwa mwaka inapokea wastani wa bilioni 6 katika kuhakikisha uendelezwaji wa miradi mbalimbali katika sekta ya maji. Na hii ni nguvu kubwa ambayo tunahitaji kuhakikisha kwamba ndoo ya mama anatuliwa kichwani na anapotoka nyumbani anafungua bomba ama ananyonga, anachota maji safi na salama. Mimi ni Ali Kashmiri, unionapo kuna jambo, na hii ilikuwa ni hadithi fupi ya hapa Maswa kuhusiana na huduma ya upatikanaji wa maji safi na salama. Endelea kusalia na Clouds 360, Clouds TV.
Maji.